Pata, kwa sababu kanuni ya adui ni kwanza akutenge na wenzako ili akupige vizuri, akutenge ili akupige vizuri, na ukisimama tena ni bahati, maana ulichoshika ni dhahabu. Yeye anajua umeshika kitu kizuri sana cha ajabu, cha ajabu, anakitamani. Malaika wa mbinguni wanakitamani, wanashangaa, wanashangaa kwamba huyu mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alafu Mungu hakumwacha hivyo, hata pamoja na kuharibu, amerudi akatoa nafsi yake ili kumkomboa na kumnunua tena upya huyu mwanadamu, kumsogeza kwake, kwa sababu anajua ukipotea umepotea milele, akikupata umepatikana milele. Kwa hiyo shetani anapiga kwenye amani. Nilikuwa najaribu kuchunguza, nikagundua hata kwenye Biblia maandiko 101 yametaja kuhusu amani. Itakieni Yerusalemu amani. Na yeye Yesu salamu yake alikuwa anapenda kusema amani iwe kwako. Hivi umewahi kuchunguza ni kwa nini anatamka hivi? Hii iko nguvu ya ajabu katika kutengeneza amani kwenye moyo wako. Kama una amani kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, usitegemee kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu kukosa amani ni mazalia ya uchungu. Kukosa amani ni mazalia si ya uchungu tu, ni mazalia ya kukosa, yani unakosa zile fursa ambazo Mungu ame. Hutakuwa na roho ya msamaha. Mimi Mungu amenifundisha kwenye hilo eneo, nilikuwa silijui vizuri, kwa sababu nyakati nilipokuwa nikipita kwenye changamoto ngumu kama mwanadamu, nilikuwa nafika mahali nachanganyikiwa, alafu nikichanganyikiwa unakuta kuna mambo kama utu wa kale unafanya nini? Unainuka. Sasa ilinisababisha mimi kufanya utafiti kwamba hiki ni kitu gani? Nikasoma kwenye Galatia nikasema, kumbe mwanadamu yeye ameumbwa sawa na mwili, si ndio? Alafu akaumbwa na roho, akaumbiwa na nafsi. Halo? Sasa lile ni mwili lile, sawa? Huu mwili tuliovaa una matunda yake. Hebu sema matunda yake. Una matokeo yake, si ndio? Wanasema ni tunda la Roho ni pale tu unapookoka Roho Mtakatifu anaingia. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16, akishaingia anaingia na upendo, anaingia na furaha, anaingia na amani, anaingia na uvumilivu, anaingia na utu wema, anaingia na tunda la uaminifu, upole, kiasi. Kwenye hapo hakuna sheria. Halo? Hakuna sheria. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapoingia, anachokifanya ndani yako ni kutengeneza au kuzalisha maisha mapya ndani ya huo mwili ambao ulikuwa umefungwa sawa na matendo yake na matunda yake anayazimisha. Hebu sema kuyazimisha. Kwa hiyo anaotesha kitu kingine kipya ndani yako, lakini vile vitu bado vinakuwemo ndani, kwa sababu sawa, vinafuatana na mwili wako ambao hauendi mbinguni. Ndio maana mtu mwingine utakuta cha ajabu, Mpaka hata watu wanashangaa. Akipita kwenye changamoto ngumu, ghafla ghafla unaona ule utu wa kale umefanya nini? Umefufuka. Sasa ulikuwa nje huko? Si ulikuwa, ina maana ulikuwa wapi? Ndio maana wachungaji wakikwambia, wakikuhubiria, wakakwambia njoo kanisani, njoo kwenye maombi, soma neno, nenda kashuhudie, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Usibishe. Wewe tii, kwa sababu ukitii utakula mema ya nchi. Halo? Nini kinafanyika ni kwamba kila siku unapokuja kuna ukarabati wa makuzi unaofanyika bila wewe kufanya nini? Kujua anaofanya Mungu, kwa sababu maisha yetu tunakuwa tumeyakabidhi wapi? Kwa Mungu. Halo? Na lile neno ndio linalotuchonga, ndio maana liko hai, ukilishika ukaliishi, ndio linalokukarabati. Na kwa sababu neno hili ni Mungu, neno hili ni Yesu mwenyewe, liko hai, kwa hiyo linakuchonga ili umfananie Yesu. Ndio maana Petro aligafilika naye akasema, wanamwambia mbona hata kuongea kwako ni kama yule yule Yesu Kristo, kuongea kwako, hata kutembea kwako. Kuna walokole wengine hapa hata wakitembea huko wakajiingiza katikati ya watu wasiookoka, wanajibaraguza, hawataki wajulikane. Lakini huwezi kujificha kama umembeba Yesu, kama umelibeba neno, huwezi kujificha, watakutambua tu. Halo? Alafu wale wa ulimwengu mwingine ule wanakutambua haraka kwa kukuangalia na kukupima kwenye vipimo vyao. Wanajua huyu sio wa upande huu, huyu ni wa upande ule. Ndio maana nasema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu zisizoonekana. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ndio maana rafiki yangu huyu Yoshua anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, uyatafakari. Na katika kutafakari ndivyo utakavyofanikiwa na kusitawi. Sisi tumekuja kukutia moyo. Changamoto unayoipitia wewe, changamoto unayoipitia wewe ni mtaji. Hebu sema ni mtaji. Ni mtaji wako. Changamoto unayoipitia ni mtaji wako. Isikuondoe kwenye amani ya Mungu. Mimi nilichokuwa nafanya, nilikuwa naingia kwenye maombi. Namwambia Mungu, huu uchungu kwenye moyo siutaki, lakini hii hali naikataa. Masaa 12 mpaka masaa 24 ile hali inatoweka. Na ninapojitahidi kuotesha kitu cha namna hiyo, ninapohitaji ninapokiotesha kuitafuta amani, utakuta Mungu anafungua njia ya kupokea baraka kutoka wapi? Kwake. Nikifunga unakuta mambo hayaendi. Watu wanaishi kwa visasi, wanaishi kwa chuki, maneno, masengenyo, vurugu ndani ya kanisa. Hapana. Kanisa ni la upendo, Mungu ni upendo. Shikamana na Mungu, heshimu viongozi, heshimu wachungaji, heshimu, tuheshimiane wote, wakubwa kwa wadogo, tena tukiombeana, tena tukibebeana mizigo kwa upole, tukirejeshana kwa upole kama mtu amepotea njia. Tusameheane mara kwa mara, 7 mara 70, 480 kwa siku.
Hapo ukiingia kwenye maombi yako, ukiingia kumsihi Mungu jambo, utaona mambo yanaenda yanaenda. Mimi tangu nimejifunza hiyo, hapa ndio huwa napachunga sana. Kuna neno moja linasema, kuna neno moja nimezoea kulisikia, linda sana moyo wako, ndimo huko ndiko chemichemi za uzima zinakofanya nini, zinakotoka. Lima mashamba, fanya kazi, nenda huko na huko, lakini linda sana moyo wako, maana humo ndimo chemichemi ya uzima tu. Tangu wakati mimi nimejifunza hivyo, jamani, niwaambie siri, Mungu amekuwa ananipigania kwa viwango vikubwa sana. Mungu amekuwa ananipigania na mimi nakaa kimya. Lakini baada ya kugundua hii siri kwamba Musa alimtafuta sana Mungu, Musa no, alitafuta kumjua sana nani? Mungu. Musa alitafuta sana kumjua Mungu, lakini wana wa Israeli wenyewe waliona tu matendo ya Mungu. Sisi Roho Mtakatifu wakati ule alikuwa hajaja, kwa hiyo alikuwa akiingia kwa watumishi mara moja na watumia anatoka. Sisi huyo Roho Mtakatifu tukikutubisha pale pale anaingia na hatoki mpaka atakapokurudisha mbinguni, hatoki. Alafu huyo ana kila kitu na huyo ni Mungu. Wakina Ayubu walikuwa hawana hiyo. Hawa rafiki zangu hawa wakina nani niliyomsoma huyu Joshua alikuwa hamna hiyo. Wao walikuwa kwenye neno na bado Mungu alikuwa anasema, anajivunia kwa shetani, unamuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu. Sasa kama yeye, wewe Mungu yuko ndani yako, amekaa humo, ana uwezo wa kukufariji, kukutia moyo, ana uwezo wa kukupa chochote ndani yako. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uwaze mabaya? Halo? Tunalodaiwa sisi ni kupendana tu, na upendo mwingi hufunika wingi wa dhambi. Ukitaka usimkosee mwenzako, mpende, mpende, mwonee huruma. Ni njia mojawapo ya kumjua Mungu, na Mungu ataendelea kujifunua. Njia nyingi, ziko nyingi za kumjua Mungu. Kwenye matoleo, mtolee Mungu kwa imani, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kushukurani, kwa furaha. Ukifanya hivyo utaona kuna kitu kinafunguka kwenye maisha yako. Kila siku inafunguka. Utashangaa wewe wa mwaka jana, lakini wa mwaka huu sio wewe tena. Na watu watakuja kuomba hata ushauri kwako, wasema mama fulani amebadilika sana. Mtafuteni Bwana maadamu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kila wakati waza kumtafuta nani? Uso wa Bwana. Hicho tu, hicho tu. Kuna neno moja linasema wenye sheria ya Mungu wanasema mtu ambaye ana sheria ameshika mtu ambaye wale wote wenye amani, si ndio? Hawana
Wana amani nyingi wanajua sheria.
Umeona? Wana amani waishikao
Sheria
wala hawana
ya kuwakwaza.
akwazikae na akwazae wote kwenye jehanamu ya moto wa milele. Epuka hilo sasa, epuka ili ufanikiwe, ili wokovu usiwe mzigo, ili kila wakati maisha yako yawe nuru.